Sasa kwa kuanza kuwapitisha kwenye haya maswali makubwa ambayo wanachama wamekuwa wakijiuliza, hususan swala la jezi mpya. Tumeshawatangazia kwamba jezi mpya za Young Africans zimeshawasili. Tukatoa utaratibu wa viongozi wa matawi kuweka oda za jezi zao. Tukatoa pia utaratibu wa kutoa namba kwa wafanyabiashara wa jumla na wao kuweka oda ya kupata jezi zao, na tuwapongeze sana sana wale ambao wameshaweka oda kwa maana ya kuwasiliana na makao makuu ya klabu ya Young Africans na kupatiwa idadi ya jezi ambazo walikuwa wanazihitaji. Tulitangaza bei ya jumla ni shilingi 32,000 na pisi zitaanza kuuzwa kwa idadi ya 120, jezi 120. Kumekuwa na mwamko mkubwa kwa wafanyabiashara wa jumla ambao wameweka oda zao, lakini wa kipekee kabisa tupongeze pia na wenye viti au viongozi wa matawi ya klabu ya Young Africans ambao wamehakikisha kabisa wanachama na mashabiki wa Young Africans immediately baada ya jezi kuzinduliwa watakuwa na jezi zao. Kwa hiyo pia nao wameweka oda zao na hivi tunavyozungumza tayari package zao zimeshawekwa tayari. Kwa hiyo niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, tuliwaahidi hii ni wiki ya furaha kwa wananchi, ni wiki ya moto, ni wiki ambayo tutakuwa na mambo mengi ambayo yanafuatana. Hii la jezi, panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu, leo ni siku ya Jumatatu, wiki hii mpaka inafika mwisho kwa maana ya Jumapili, tayari jezi mpya za Young Africans zitakuwa zimezinduliwa. Kwa hiyo tuna leo Jumatatu mpaka Jumapili, hapa katikati uongozi wa Young Africans utakwenda kuzindua jezi mpya kwa ajili ya msimu unaofuata. Na nyinyi mnatufahamu sisi kwenye masuala ya jezi huwa hatuna kazi mbovu. Msimu huu tumesema tusilete tu jezi, msimu huu tulete nguo za sikukuu, kwa maana mtu anaweza akavaa na akafanya kuwa mtoko kwenda kwenye shughuli zake nyingine akiwa na jezi ya Young Africans. Ndugu yetu Sheria Ngowi imefanya kazi kubwa sana kwenye kudesign kit zetu, na niwahakikishie safari hii tuna best kit. Tuna jezi ambayo mkiiona kwa mara ya kwanza mtaamini maneno yangu kwamba ni kit ambayo haikuwahi kutengenezwa kwenye ardhi hii. Ni jezi bora kabisa, na tunaamini kutokea pale ambako msimu umalizika, jezi yetu ile ya kijani iliingia kwenye top 3 ya best kit za Afrika. Msimu huu panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kit zetu zote tatu kwa maana ya home, away na ile third kit zitafatana kwenye orodha ya jezi kali barani Afrika. Zote tatu zitaingia kwenye top 3. Hili nawaahidi kwa sababu tumeona jezi ambazo zimekuja, quality yake, designing yake ni jezi ambazo zinavutia kila mtu kuweza kuzivaa. Kwa hiyo wanachama, mashabiki wa Young Africans, mambo mazuri yanakuja wiki hii. Haitafika mwisho kwa maana ya Jumapili tayari tutakuwa tumezindua jezi zetu. Bei ya rejareja ni shilingi 40,000. Kwa hiyo anza kuweka jezi zako lao karibu kujiandaa kupata uzi mpya wa Young Africans ambao tutakwenda kuuzindua. Jambo